Haya, I'll start again, but mute yourself so that we can do away with the echo. Anasema nimeandika maneno haya kwa niaba ya, na anaweka matone mawili hapo, kumaanisha kuwa anaorodhesha wale watu ambao anaandika kwa niaba yao. Tafadhali uangalie huo uakifishaji hapo, kwa sababu uakifishaji ni muhimu sana katika ushairi. Na kikundi cha kwanza ambacho anaandika kwa niaba yao ni mamilioni wasio na malazi. Hawa hawana kwa kulala. Hawa ni wale ambao ni maskini, hawana kwa kulala, hawana kule ambako wanaweza wakaita nyumbani. Anasema wabebao vifurushi vilivyo wazi, na nikakupa mfano wa wale ambao mnawaita chokora, vifurushi mgongoni, kila wakati wanazunguka navyo, kwa sababu hiyo ndiyo miliki yao, hawana kinginecho ambacho wako nacho isipokuwa kile ambacho wamebeba, na wanazunguka na vifurushi vyao viko wazi kwa sababu havina chochote cha thamani. Wanazunguka barabarani bila mavazi. Hawa tunaweza kuwaita mayatima, hawana wazazi wa kuwanunulia nguo, hawana chochote.
Hawana chochote.
Ninaendelea. Milki yao ya maisha. Mute yourself. Tafadhali unaingia na kujimute ili tuendelee. Haya, naendelea. Kundi la pili ama la tatu ambalo anaandika kwa niaba yake, na nataka uone kuna takriri ya kwa niaba ya, na ujue katika ushairi takriri inamaanisha anasisitiza hilo. Anaandika kwa niaba ya maelfu wanaouawa bila haki. Mtu hajatenda chochote lakini ameuawa wiki baada ya wiki, yaani kila wakati. Leo sumu au spaki. Nataka uone huo utohozi. Watu wanawekewa sumu kwa chakula, mtu anakufa ama anakufa kwa sababu ya spaki. Elewa spaki ni utohozi na uelewe umetoka wapi. Leo kamba au bunduki, wanakufa kwa njia tofauti tofauti. Kuna sumu, kuna spaki, kuna kamba, yani wanajinyonga, na kuna bunduki. Mambo hayo manne yanawapeleka watu ama yanafanya watu kuuawa. Na kwa hivyo anaongeza hapo, na kwa wale wanaosubiri kunyongwa. Hao ni wale ambao wamehukumiwa, na iwapo wamehukumiwa kunyongwa, wanaweza kufa kwa sumu, wanaweza kufa kwa spaki, wanaweza kufa kwa kamba, wanaweza kufa kwa bunduki. Hukumu yao ishapitishwa. Na nataka uone pale juu amesema maelfu wanaouawa bila haki. Kwa hivyo iwe kwamba ni kuwekewa sumu, kwa mfano katika gasi wanayopumua ama gesi wanayopumua, iwe ni spaki, iwe ni nini, anaandika kwa niaba yao. Na kwa hivyo hata kama hatujaendelea, tutaona kuwa mshairi anatetea wale watu ambao hawatetewi na yeyote, wale watu ambao haki zao za kuishi zimevunjwa, na tunapata kuwa wanauawa kabla ya wakati. Anaandika kwa niaba ya vijana walio mitaani, tunawajua machokora, wale mayatima wa maskini, wazunguko mapipani kila pembe mjini, kuokota sumu na kutia tumboni. Machokora kazi yao ama chakula chao wanatoa kwa mapipa, ni kile ambacho kimeharibika kwingine, hicho ndicho wanachochukua na kula. Na iwapo wanafanya hivyo, basi ni kama ambao wanachukua sumu na kuweka tumboni. Chakula hiki kina vijasumu, kwingineko hakiwezi kuliwa na binadamu, hakina mafao kwa binadamu, lakini tunaona kuwa wao wanatia tumboni, na wasipokula chakula hiki bila shaka Hawana chakula bila kujua ama hivi kuokota sumu na kutia tumboni, kujiua bila kujua ili kupata kuishi. Ona hicho kinaya, mtu anakula chakula chenye vijasumu ili asife kwa njaa, lakini papo hapo chakula chenyewe tunapata kwamba ni chakula ambacho kinawaua watu kwa sababu kina vijasumu. Anaandika kwa niaba yao. Huyu ni mtetezi wa haki. Baadaye utakuja kuulizwa kuhusu nafsi neni. Anaandika vile vile kwa niaba yao, na nataka uone namna anaakifisha. Nimekwambia anaweka matone mawili. Wakongwe wasiojiweza, Walao chakula kilichooza. Kwa sababu gani? Hawawezi kupika wao wenyewe na hawana mtu wa kuwapikia. Hivyo chakula ambacho kimeoza ama kimekaa sana, hicho ndicho wanachokila. Hawa wakongwe ambao hawana wa kuwatazama, walao chakula kilichooza, wachukua choo. Mwambie Duncan Fred anyamaze na mute yourself. Haya, tunazungumza kuhusu wakongwe ambao wanakula chakula kilichooza. Anatetea hao wakongwe, halafu wachukuao choo wakajipakaza choo chao, kwa sababu amezeeka hivi kwamba hatofautishi kati ya choo labda na kitu kingine, anajipaka hicho choo kwa sababu anashindwa labda kwenda choo ama hakumbuki ama nini, lakini choo chenyewe anajipaka polepole, wakijiangamiza katika vyumba vyao baridi na giza. Vyumba vyao ni baridi na giza. Wakati mwingine hata hakuna wa kuwasha moto, wakati mwingine hakuna wa kuwashia taa, na kwa hivyo wanakaa katika hiyo baridi, wanakaa katika hicho giza kwa sababu hawana watazama wala wauguza. Angalia hayo matumizi ya lugha. Hawana watazama, yani hawana wa kuwatazama, hapo wamefupisha. Wala wauguza, yani wala wa kuwauguza. Pata hayo matumizi ya lugha. Anaandika vile vile kwa niaba yao waishi na nyingi hofu, yani wale wanaoishi na hofu nyingi kwa sababu ya madawa tifutifu, madawa mengi. Tifutifu ni tanakali, madawa mengi yepi yatiwayo vyakulani yakitufanya wafu bila ya mtu kuona. Madawa tifutifu yatiwayo vyakulani. Sijui kama una habari siku hizi ama tunapokula tunakula chakula cha aina gani? Huo unga ambao unauita unga wa ugali ni wa ugali kweli, ama umekaushwa vizuri, umetengenezwa katika mazingira mazuri? Ukifuata KEBS utaona kwamba KEBS ni Kenya sijui what of Bureau of Standards, something kama hiyo. Utaona kwamba kuna wakati walikuwa wametoa orodha ya unga wa mahindi na wanasema kuwa unga una kitu walichokiita aflatoxins. Hivi vyakula ambavyo tunanunua kwa mikebe viko na kemikali ya kuvifanya vikae kwa muda mrefu kabla havijaoza. Kwa hivyo wale ambao wanaishi kwa hofu nyingi kwa sababu wanakula vyakula ambavyo vina kemikali za aina hiyo, na kemikali hizo utaona kwamba zinatufanya wafu bila ya kuona. No wonder siku hizi magonjwa ya kansa ni mengi sana, ya nini na nini. Watoto wadogo wanashikwa na magonjwa kama kisukari, na unaona mtoto ni mdogo, ni kwa sababu ya kile ambacho anakula. Wewe mwenyewe hapo ambapo unanunua juice na kikohozi hakiishi, ni kwa nini?
Na anaendelea, anasema yatiwayo vyakulani yakitufanya wafu bila ya mtu kuona. Na anasema kama kwamba sote tu vipofu. Unajua vizuri sana unga wenyewe una aflatoxins, lakini unanunua tu. Unajua vile vile kuwa soda yenyewe ina sukari nyingi, lakini unanunua tu. Unajua vile vile kuwa nyama ya ng'ombe ina kitu wanachokiita cholesterol, lakini unakula tu hivi hivi tu, tunajiua tukiona. Anasema hivyo na anaendelea mwisho, kwa niaba ya, anasema kwa niaba yetu sote, na anaweka semicolon hapo kwa sababu anataka kutoa orodha pia. Na nataka uone kuwa lugha yake imebadilika mpaka sasa, mpaka yeye sasa ako kwa niaba ya wale ambao anaandikia, tuliofungwa vifungoni duniani, yani hatuna usemi. Ukisema tu kidogo unakamatwa, unachapwa, unafanya nini. Tuliosukumwa kingoni maishani, tumesukumwa mpaka pembeni, hatuwezi kufanya chochote yani. Tuliopokonywa maoni machoni, yani hatuwezi kuona, na hata tukiona hatutaki kusema. Tumepokonywa maoni, hatuwezi kusema. Tukisema tunapigwa, tukisema tunanyang'anywa haki. Hatuwezi kutoa maoni yetu na tukasema mimi naonelea hivi. Hawa ambao hawana usemi wowote. Tuliotiliwa sumu malishoni, malishoni ni kwa vyakula. Tuliodidimizwa kinyesini, kinyesini ni pale ambapo ni pabaya. Umesikia watu wengi kwamba wamebomolewa ili waondoke, barabara ijengwe. Na nataka uone kinaya kilichoko hapo, manake maendeleo hayanuiwi kukandamiza watu, lakini tuliodidimizwa kinyesini ili maendeleo, na yaweka katika alama za usemi, yaendelee kwenda njiani. Maendeleo yaendelee kwenda njiani. Hapo pana kusisitiza kwa namna maendeleo tayari ni kusonga, yaendelee kusonga kwingi, kwenda kusonga.
Mhm. Mhm.
Sema ukiingia ni mute, you mute yourself, usitupigie kelele. Alafu ona uhuishi ulioko hapo, maendeleo yaendelee kwenda njiani. Maendeleo yanapewa uwezo wa kwenda huku yakitema machicha ya roho zetu. Machicha ni mabaki, na hapa anamaanisha kitu kimoja, maendeleo yanaumiza watu, machicha, mabaki. Katika hali ya kuendelea, watu wanaumia katika hali hiyo, kwa sababu maendeleo labda yanamaanisha watu wabomolewe, maendeleo yanamaanisha hakuna biashara tena, maendeleo yanamaanisha mtu kupoteza mali yake. Kwa hivyo yanapoendelea, basi ni kumaanisha kuwa yanawaumiza watu wengine. Shairi limeeleweka? Haya, naendelea. Anasema shairi hili linakatisha tamaa. Thibitisha kauli hii kwa kutoa mifano 7 kutoka kwenye shairi. Linakatisha tamaa kwa sababu ya kile ambacho anazungumzia, na kwa hivyo mtu ama mwanafunzi hapa alitakikana kutaja maudhui ambayo nimekugusia mawili matatu. Hilo ndilo mwanafunzi alitakikana kufanya. Endapo umejaribu kujibu hayo maswali, angalia iwapo umetaja baadhi ya mambo yafuatayo.
Haya, iwapo umejibu hilo swali, anatakikana mtahini anatakikana kuangazia ama kutaja hali duni ya maisha au matatizo ambayo yanaangaziwa na nafsi neni. Angalia hoja zako. Kwanza anazungumza kuhusu umaskini, na ujue hii ni fasihi, ukitaja unataja na kufafanua. Na kwa hivyo kufafanua umaskini ni ubeti wa kwanza. Matarajio yangu kuwa unaandika. Anazungumza kuhusu kuzunguka barabarani bila mavazi.
Oh.
Kuzunguka barabarani bila mavazi. Elias Macharia, tafadhali makinika ili tuendelee na ujimute, hujajimute kwa sababu hatutaki hizo kelele. Macharia, mute yourself. Hatutaki hizo kelele na hatutaki kujua uko wapi. Haya, tumezungumza kuhusu umaskini. Umaskini ni kitu ambacho kinakatisha tamaa. Kitu cha pili ambacho anazungumzia na ambacho kinakatisha tamaa ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Ukiukaji wa haki za kibinadamu. Tunaona kwamba watu wengi wanauawa bila haki kila wakati. Anazungumza kuhusu wiki baada ya wiki. Tunaona watu wakifa wiki baada ya wiki, na wanakufa sio kwa sababu za kimsingi, lakini kwa sababu watu wamewaua tu, wameua watu, iwe ni kupitia kwa ukora, iwe ni kupitia kwa bunduki, iwe ni kupitia kwa nini, watu wanaua watu. Na kwa hivyo hiyo ni hali ya kukatisha tamaa. Jambo la tatu, anazungumzia kuhusu yatima, na hilo pia linakatisha tamaa. Uyatima. Anazungumza kuhusu vijana mayatima wa maskini ambao wanazunguka mitaani. Kwa hivyo uyatima ni jambo la kukatisha tamaa, na hivyo analizungumzia hilo. Isitoshe, jambo la nne ambalo anazungumzia ni kuhusu hao vijana mayatima ambao wanakula vyakula duni hivi vya mapipani. Hilo ni jambo la kukatisha tamaa. Wanaokota chakula ambacho kishatupwa na hicho ndicho wanachokila, na chakula chenyewe ni hatari kwa sababu kina vijasumu. Na nataka uone kitu kimoja, ni kwa nini jambo hilo linakatisha tamaa. Hawa vijana hawana jambo jingine la kufanya isipokuwa kula hicho chakula ambacho kimetupwa na watu wengine. Na kwa hivyo jambo hilo linakatisha tamaa, linahuzunisha. Tano, ni kuhusu hawa wazee ambao tutasema wametelekezwa. Hebu nifafanue kidogo. Kutelekezwa ni kuachwa bila kushughulikiwa. Mzee yuko nyumbani peke yake, anakaa peke yake, hakuna mtu wa kumwashia taa, hakuna mtu wa kumpikia, na tunaona baadaye hata kinyesi chao hawajui ni kinyesi. Na kwa hivyo hao wazee ambao wametelekezwa basi wanakatisha tamaa. Hawana walinzi, hawana wauguzi, hawana yeyote, ameachwa tu hapo. Na kwa hivyo anakuja kupata kwamba upweke, ama tunakuja kupata kwamba wengine hata wanakufa kwa sababu ya upweke. Hawa wazee vile vile tunaambiwa kuwa wanakula chakula kilichooza, na hilo ni jambo jingine ambalo linakatisha tamaa. Chakula walacho Si chakula ambacho kinaweza kuliwa na binadamu. Ninaona Ryan Kim amenyanyua mkono. Una swali?
Naam.
Ryan?
Waweza ukarudia maana ya hao wazee ambao wametelekezwa?
Kutelekezwa nimesema ni kuachwa bila kushughulikiwa, na hawana mtu wa kuangalia iwapo wamekula, wameshiba, wameoga, taa imewashwa, nini, hakuna, wako peke yao. Katika mazingira hayo, ndio maana mwandishi anazungumza kuhusu mazingira yenye baridi na giza. Wako peke yao, wako peke yao, hawana wa kuwashughulikia. Tukiendelea hivi, iwapo utakuwa na swali, ni mute yourself and then talk. Ulize swali tafadhali. Ryan Kim, tuko pamoja?
Naam.
Haya, sawa sawa. Kwa hivyo, Hari, una swali? Hari J?
La. La.
Haya, mute yourself, hatutaki kujua background kuna nini. Haya, naendelea. Hao wakongwe ambao wametelekezwa na wanakuja kula vijasumu, hao pia wanakatisha tamaa. Ni jambo la kuhuzunisha kuwa mzazi amezaa watoto wamemwondokea na hawamwangalii. Jambo la saba ambalo la sita ambalo linaleta hiyo hali ya kukata tamaa ni kwamba hawa wazee wanakufa polepole kwa sababu wanakula chakula ambacho kina vijasumu, kilichooza, yani chakula ambacho wanakila si chakula ambacho kimepikwa tu papo hapo ambacho kinafurahisha, ni chakula ambacho kimekaa sana, kimeoza. Hana urazini huyu mzee. Urazini ni fikira nzuri za kujua kuwa chakula chenyewe kiko hakiko, kiliwe kisiliwe, hawana urazini. Na kwa hivyo, kwa sababu ana njaa, chochote kile anachofikia hicho ndicho anatia tumboni. Jambo la kuhuzunisha sana. Alafu jambo la saba ambalo linahuzunisha ni kwamba hawa wazee wamepoteza urazini, na kwa hivyo wakipoteza urazini, tunaona hawajui choo ni nini. Na hapo anapotaja choo, ujue ametumia kile ambacho tunakiita tasifida. Ametoa makali katika lugha. Kwa hivyo uelewe, anasema akienda choo, hicho choo chenyewe anajipakaza ama anajipaka. Na kwa hivyo jambo la kuhuzunisha, hata hana habari kuwa choo ni cha kutupwa. Jambo la nane ambalo linakatisha tamaa ni mazingira mabaya ambayo hawa wazee wanaishi kwayo. Anayaelezea kama mazingira ambayo ni baridi na yanagiza, mambo mawili, na hicho ni kitu cha kukatisha tamaa. Ukumbuke mtu akiwa mzee hataki baridi, kwa sababu tayari mafuta mwilini yashayeyuka, na kwa hivyo hawezi akaikinga vizuri. Hivyo wakati ambapo anatelekezwa katika baridi, magonjwa nayo yanaingia. Unapata kuwa pneumonia, unapata arthritis, ni magonjwa ambayo yanaweza kumvamia katika hali hii. Isitoshe, hali ya watu kisaikolojia. Huu ni ubeti wa tano. Hali ya watu kisaikolojia ni kitu ambacho pia tunaweza kusema kinaleta ama kinakatisha tamaa. Kwa sababu gani? Anasema kuwa watu wengi ama wanaishi kwa hofu kwa sababu ya vijasumu ambavyo wanakula polepole, hivyo ambavyo vimetiwa kwenye chakula, na kwa hivyo vinawapa hofu.
Ulipo hapo umekula ugali, hujui kama umekula aflatoxins. Ulipo hapo umekula vyakula vya sokoni, hujui vina nini, hasa katika wakati huu ambapo tumejifungia ili kutoroka virusi. Kwa hivyo watu wanaishi kwa hofu. Hata saa hii mnapoishi nyumbani mna hofu. Mama akitoka hivi akirudi, mnaanza kuhofu, ameokota hajaokota hivyo. Haya, kadhalika nambari 10 ni mapuuza, kwa sababu watu wanakula vyakula ambavyo vimetiwa madawa na wanakula tu. Na nitakupa mfano. Saa hii ukiambiwa na mtu nikununulie soda, unafurahi sana, hujui kuwa na kuua polepole. Na ndio maana unaona hata watoto wachanga siku hizi wana magonjwa. Kisukari umekuwa ni ugonjwa wa wazee zamani, siku hizi hata watoto unawakamata. Kwa sababu gani? Vyakula wanavyokula. Kabla hujameza hiyo soda, na sina ubaya na soda yoyote, nataka uangalie namna ambavyo inapikwa. Sukari tu, maji na rangi, vitu vitatu, na unaweka kwa tumbo. Na kusema we mtu huyu anatupigia kelele, huyu we ni nani? Usitupigie kelele, nimekwambia mute yourself. Haya, kitu kingine kinachokatisha tamaa ni kudhulumiwa. Tumezungumza kuhusu wafungwa ambao wamefungwa na kuuawa hata bila haki. Lewis, tulia. Mute yourself. Lewis. Lewis, nitakutoa darasani. Nitakutoa darasani kwa sababu unatupigia kelele. Lewis, chunga sana, nisikuweke kwa orodha. Haya, tunazungumza kuhusu kudhulumiwa kwa wafungwa kwa sababu wafungwa wenyewe tunaambiwa wanauawa bila haki. Sorry. Wafungwa ambao wako kifungoni. Niko katika aya ya mwisho, tunahitaji ubeti wa mwisho. Wafungwa sasa ambao wamekuwa kifungoni, hao ndio ambao wanakatisha tamaa. Ni jambo lingine ambalo linakatisha tamaa. Wafungwa wamesukumwa kifungo ama kifungoni, na tunaona wanaposukumwa huko, tunaona kwamba wakisukumwa kifungoni haki zao hazizingatiwi, wananyimwa usemi, wananyimwa haki ya kutoa maoni na mengineyo. 12, jambo jingine ambalo linakatisha tamaa ni watu kutotoa maoni. Wako hapo wamenyang'anywa maoni yao, hakuna mtu anataka kujua. Na nafikiri wanasiasa waelewe hili, kwa sababu kuna mambo mengine wanayotusukumia na sisi hatuyataki, na hawatuulizi iwapo tunayataka hatuyataki. Haya, mwisho ni wale watu ambao wanakandamizwa kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo ni mazuri, Lakini tuangalie sana maendeleo yasitupokonye utu wetu, kwamba tunataka kujenga kitu hapa, haijalishi iwapo pana watu hapana, na tunawasukuma nje mara moja na tunawabomolea, na ni wakati wa baridi na hawana chakula na kuna ugonjwa. Tuangalie sana. Kwa hivyo jambo hilo linakatisha tamaa kuwa maendeleo yako na ili yaendelee kwenda ni lazima watu wengine waumie. Maendeleo ni mazuri, lakini yasituumize yani, na hilo ni jambo ambalo linakatisha tamaa. Swali hilo lilimtaka mwanafunzi ataje mambo ambayo ama matatizo ambayo yameshughulikiwa na Nafsi Lemi. Rahisi sana kwa yule ambaye amesoma, ameelewa. Uliza swali iwapo liko. Kama hakuna swali, ask. Daniel, una swali? Haya, twende kwa swali la pili. Fafanua umuhimu wa aina mbili za urudiaji. Ukaangalia shairi utaona kuna mambo tofauti tofauti ambayo yamerudiwa rudiwa. Maneno kwa niaba ya yamerudiwa, maneno ya ama maneno mengine kama leo yamerudiwa. Ukienda katika ubeti wa mwisho utaona kuwa kuna sauti hapo imerudiwa, hiyo ya tuliofungwa, tulio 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 tulio, imerudiwa rudiwa. Tu West hatukuwa tumemaliza ushairi na kwa hivyo hatukuwa tumejadili hayo, lakini wale wanafunzi wengine ni matumaini yangu kuwa walifanya mambo yale. Tarajia swali kama hilo katika KCSE yako ambayo itakuwa 2023, haitakuwa 2022. Na kwa hivyo iwapo umeulizwa umuhimu wa urudiaji, kwanza unaangalia ambacho kimerudiwa na unaendelea na unafafanua umuhimu wake. Nitaanza na urudiaji wa silabi, na tafadhali uandike kwa sababu sifikiri kama walimu watarudia mambo haya. Silabi zimerudiwa rudiwa. Katika ubeti wa kwanza amerudia silabi z, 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 marazi, wazi, mavazi, z, z, z imerudiwa. Katika ubeti wa pili amerudia ki. Iwapo una karatasi yako hapo angalia. Haki, wiki, spaki, buduki. Kuna ki, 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 ki ambayo inajitokeza. Ubeti wa tatu ni ni, mitaani, maskini, mapipani, mijini, tumboni. Hiyo imerudiwa. Ubeti wa nne za, wasiojiweza, kilichooza, wakijipakaza, wakijiangamiza na kadhalika. Za imerudiwa. Uendelee upate fu, hofu, tifutifu, wafu, vipofu. Na ubeti wa mwisho amerudia nini? Amerudia ni tena. Kwa hivyo urudiaji wa silabi, urudiaji wa kina silabi, kina cha mwisho umerudiwa. Sasa swali ni hili, umuhimu wake ni nini?
Samahani mwalimu.
Ataweza kurudia? Kuna swali? Ernest Mumo?
Ukisema urudiaji unamaanisha urudiaji wa...
Angalia kile ambacho nimesema kimerudiwa. Ernest, ubeti wa kwanza uko hapo.
Naam.
Angalia kina cha mwisho, marazi, wazi, mavazi. Amerudia nini hapo? Zi, zi, zi. Kina cha mwisho kimerudiwa. Umeona?
Mumo.
Nimeona.
Aya, angalia ubeti wa pili, amerudia nini?
Ki, ki, ki.
Very good. Ubeti wa tatu.
Ni, ni, ni.
Aya, ubeti wa nne.
Za, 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 za.
Sasa huo tunauita urudiaji wa silabi. Silabi ni nini? Silabi ni kina cha mwisho. Sasa kimerudiwa rudiwa katika shairi ama katika ubeti wa kwanza, ubeti wa pili, ubeti wa tatu. Licha ya kwamba vina hivyo vinajitegemea, lakini vimerudiwa rudiwa, pana takriri hiyo. Haya, umuhimu wake, iwapo kina kimerudiwa, hurudiwa ili kujenga ridhimu. Ridhimu, nimetohoa rhythm kwa Kiingereza. Hiyo ndio inaweza kuwa sababu moja, ili wakati ambapo utakuwa ukisoma ubeti wa kwanza, utakuwa ukizungumza kuhusu mavazi, wazi, malazi, utakuwa una z kila wakati, kujenga ridhimu. Jambo la pili ambalo litakupelekea ama linampelekea mshairi kurudia rudia silabi ni kulipa shairi mdundo wa kimziki. Linaweza kuimbika vizuri sana wakati huu ambapo vina vyake vya mwisho ama silabi zake za mwisho ama za kati zimerudiwa. Hapa ni za mwisho kwa sababu ni shairi huru. Na jambo la tatu na la mwisho ambalo linaweza kumpelekea mshairi kurudia rudia ni kulipatia shairi urari wa vina. Kulipatia shairi urari wa vina. Urari ni kufanana. Katika mashairi huru tunapata kuna urari wa vina, hasa wakati ambapo tunaongea kuhusu mashairi kama mtiririko, unaweza ukapata vina vinateremka vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo kuleta huo urari, anaweza akarudia rudia. Haya, ujue katika swali kama hilo kuna alama mbili ambazo unapata. Alama moja ni ya kutaja aina ya urudiaji ambayo unaona, na alama ya pili ni kutaja umuhimu ambao unaonekana. Haya, twende kwa urudiaji wa pili. Ni urudiaji wa irabu. Urudiaji wa irabu au wa sauti. Tuko katika ubeti wa mwisho. Nataka uone sauti o: tuliofungwa, tuliosukumwa, tuliopokonywa, tuliotiliwa, tuliodidimizwa. O, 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 o inajirudia rudia. Ukaangalia kule kwingine utaona wazungukao, wabebao. Huo ni ubeti wa kwanza. Wabebao, wazungukao, walio, walao. Kuna hiyo o ambayo imerudiwa, iwe imerudiwa kule katikati, iwe imerudiwa kule mwisho, iko na umuhimu wake ni kulipa shairi huo mdundo wa kimziki au kujenga ridhimu. Hata haya mambo, kwa sababu ukiingia next year utanipata hapa na nitakupa maswali ya aina hiyo. Ninaendelea. Urudiaji wa tatu ambao umetumiwa ni urudiaji ambao nitauita wa kifungu. Urudiaji wa kifungu stroke sentensi unaweza kuwepo wakati ambapo mshairi ana kibwagizo, Na hapa utaona kwamba kibwagizo chetu kinaingia kabla ya ubeti wenyewe. Note that. Kibwagizo kinaingia kabla ya ubeti. Sisi tumezoea vibwagizo ambavyo vinakuja kule mwisho. Mwisho wa shairi kinabwagwa, mwisho wa ubeti kinabwagwa. Sasa hapa kinabwagwa mwanzoni, kinaitwa kwa niaba ya. Nimekiita kifungu kwa sababu kwa niaba ya si sentensi kamili. Kule ambako utapata kuna kibwagizo ambacho kinakamilisha maana, kiite sentensi, lakini hapa nimekiita kifungu, nacho ni kwa niaba ya. Sasa swali ni hili, umuhimu wake ni upi? Kinaweza kutoa aina mbili za umuhimu. Kwanza ni kusisitiza wazo kuu. Popote pale ambapo umeona kibwagizo, wazo liko hapo. Na huyu anaandika kwa niaba ya, kwa sababu wale ambao wanapitia mambo haya hawazungumzi, kwa hivyo anaandika kwa niaba ya. Hivyo shairi hili kama sio kwa hao ambao wanapitia makuruhu halingekuwa, lakini makuruhu ambayo wanapitia yameichochea nafsi neni kuandika, na kwa hivyo anaandika kwa niaba ya. Hapo anasisitiza sio kwake tu, lakini kwa niaba ya wengine pale ambao hawana sauti. Yeye ndiye sauti ya wanyonge wanaoteseka, ameandika kwa niaba yao. Pili, kufanya nini? Kutambulisha toni ya shairi. Hiyo ni sababu ya pili ambayo inaweza kumpelekea mshairi kutumia kibwagizo. Iwapo utakumbuka hilo shairi ambalo tulikuwa nalo hapa la mwanangu, na anakaa akiliita mwanangu siwe nao, mwanangu siwe nao, hapo unapata toni ya kuonya. Na kwa hivyo hapa wakati ambapo anasema kwa niaba ya, kwa niaba ya, ni kuonyesha kuwa amechukizwa na hali ambazo makundi ya watu wanapitia, na kwa hivyo ameamua kuwa sauti za watu wale. Hivyo anaandika kwa niaba ya, na toni ambayo tunapata hapo ni hiyo toni ya chuki. Anachukizwa na yale mambo ambayo wanapitia. Haya, aina nyingine ya urudiaji, na iwapo hukuwa umefunzwa, nitakutaka tukifungua next year ama mwaka ujao unione nikufafanulie zaidi mambo haya. Urudiaji mwingine tunauita usambamba. Usambamba ni nini? Ni pale ambapo mwandishi ana mipangilio karibu sawa ya sentensi. Katika Kiingereza unahitaji parallelism, kuna kitu kama hicho ambacho siwezi hata kutamka hicho. Miundo karibu sawa ya sentensi. Angalia ubeti wa pili, anazungumza kuhusu leo sumu au spaki, leo bunduki ama leo kamba au bunduki, namna ambavyo watu tofauti tofauti wanakufa, iwe wamefungwa, iwe wanajinyonga, iwe wanafanya nini. Kwa hivyo sentensi hizo mbili zina miundo karibu sawa, na kwa hivyo tunasema kuna usambamba. Angalia ubeti wa mwisho, tuliofungwa vifungoni duniani, tuliosukumwa kingoni maishani, tuliopokonywa maoni machoni, tuliotiliwa sumu malishoni, tuliodidimizwa kinyesini. Utaona kuwa sentensi hizo zina miundo karibu sawa na tunauita usambamba. Kwa nini mwandishi atumie usambamba? Atafanya hivyo ili kutilia mkazo. Tuliosukumwa, tuliofungwa, tulio.
Anasisitiza kuwa watu wengi wako katika hiyo hali. Kwa hivyo atafanya hivyo ili kusisitiza ama kutilia mkazo. Atafanya hivyo vile vile ili kuonyesha toni ya shairi: tuliofungwa, tuliosukumwa, tuliopokonywa, tuliotiliwa, tuliodidimizwa. Toni ni gani hapo? Anaibua toni ya alionayo ama toni ya shairi ya masikitiko, na kwa hivyo anasikitika kwa watu wengi katika hali hiyo. Kadhalika anaweza kufanya hivyo ili kuonyesha msimamo wake kuhusu mambo tofauti. Tuliofungwa vifungoni duniani, tuliosukumwa kingoni maishani, tuliopokonywa. Msimamo wake ni kuwa watu wengi hapa wamepokonywa haki zao, haki, wamefungwa, wako kwa vifungo, wamesukumwa mpaka ukingoni, hawana maoni. Huo ndio mtizamo wake. Hivyo atakuwa anatuonyesha msimamo wake kuhusu masuala tofauti tofauti ambayo anayazungumzia. Kadhalika tumemaliza kuhusu urudiaji na nimekuambia utarajie swali hilo. Vile vile hatutaki sauti, kwa hivyo mute. Swali la tatu, bainisha vipengele vifuatavyo vya kimtindo katika shairi. Kila wakati ukiona mtindo katika shairi ama katika vitabu vya fasihi, unaulizwa ama ni mambo tu yanayohusu matumizi ya lugha, mtindo. Na wakati ambapo tulikuwa tunaongea nikasema kuwa kuna aina mbili za mtindo. Kuna tamathali za lugha, hizo ni zile ambazo zinahusu lugha, na papo hapo kuna mbinu za mwandishi. Ukaangalia katika chozi ambalo unasoma, utaona kuwa kuna mbinu nyingi sana za mwandishi ambazo ameamua kutumia. Ameamua kutumia SMS, ameamua kutumia wimbo, ameamua kutumia mashairi. Hizo ni mbinu zake. Ameamua kurudia rudia, ameamua kufanya mengi. Lakini kuna zile sasa ambazo zinahusu lugha, tamathali za lugha, zile ambazo zina maana fiche: tafsida, kinaya, tashihisi, methali, hizo zote zinahusu lugha. Hivyo tunatakikana tubainishe ametumia wapi tafsida, tafsida kama tafsida. Anazungumza kuhusu choo badala ya hiyo nyingine. Hiyo nyingine ni gani? Akaamua kutumia kinyesini, ametoa makali katika lugha badala ya kuitaja hivyo, badala ya kuita mavi katika hali zote mbili. Kinaya kiko wapi? Kinaya ni kwamba watu wanakula vyakula ambavyo vina sumu na wanakula vyakula hivi wakijua. Hicho ni kinaya, kwamba mtu anajua chakula ni kilacho si kizuri, lakini anaendelea na kukila. Nimekupa mfano wa soda, na sina ubaya na soda kama unaweza kunywa, lakini unapoiteremsha ujue unateremsha nini. Vyakula vya mikebe vile ambavyo tunanunua kutoka kwa maduka, supermarkets, junk, kile unakiita hivyo, unajua vizuri sana hakitakikani kuliwa, lakini unapata kwamba watu wanakula tu vyakula hivyo Na wanajua kuwa ni hatari. Hicho ni kinaya. Kadhalika nilisema ubeti wa mwisho, maendeleo yanaendelea kwenda, maendeleo yaendelee kwenda njiani huku yakitema machicha ya roho zetu. Maendeleo ni kitu cha kufurahia, na kwa hivyo wakati ambapo panaambiwa hapa patakuwa na maendeleo, na watu wanajipata wakinyanyaswa, wanajipata wakiumizwa kwa sababu ya maendeleo, basi ona ni kwa nini yamewekwa katika alama za usemi, kwa sababu hayo si maendeleo. Maendeleo ni pale ambapo watu wanakubaliana, tunataka kujenga kitu hapa, shikeni pesa, endeni. Hayo ni maendeleo kwa sababu pande mbili zimefurahi. Lakini wakati ambapo tunawaumiza watu kwa sababu ya maendeleo, basi hapo hakuna maendeleo. Hicho ni kinaya, na mimi si mwanasiasa. Tashihisi ikimaanisha kuhuisha, ikimaanisha uhuishi. Niko katika swali la D. Eleza kwa kutoa mfano mbinu moja ambayo mshairi ametumia kutosheleza. Sasa katika ubeti wa tano tulifungwa kwa niaba yetu sote tuliofungwa vifungoni duniani, tuliosukumwa kingoni maishani, tuliopokonywa maoni machoni, tuliotiliwa sumu machoni, tuliumizwa kiendelee kwenda ndani. Ubeti wa tano, my God. Sorry, ni ubeti wa sita. Ubeti wa tano wasema, kwa niaba ya waishi na nyingi hofu, kwa sababu ya madawa tifutifu yatiwayo vyakulani, yakitufanya wafu bila ya mtu kuona, kama kwamba sote tu. Nataka hapo nyingi hofu na ambayo inaitwa kubananga sarufi au kunyanga sarufi, au iwapo umesoma sana utakuwa unazungumza kuhusu miundongeu ya kisintaksia, yaani sarufi imepanguliwa kwa kifupi, ikapangwa vile ambavyo sivyo. Waishi na nyingi hofu badala ya waishi na hofu nyingi. Haya, umuhimu wake, kwa sababu swali la sema eleza kwa kutoa mfano mbinu moja peke yake ambayo mshairi ametumia kutosheleza mahitaji ya wangi ya wa moja kwa moja. Ange hofu na basi ingemaliza hapo ama ingemalizia, na kwa hivyo tungekuwa tunavunja ule mtiririko wa ufufu. Amefanya hivyo ili akipangua hofu inakuwa mwisho, na kwa hivyo hofu inatiririka na tifutifu inatiririka na wafu. Tafadhali ieleweke hivyo.
Isitoshe, tunazungumzia kuhusu kutosheleza arudhi. Anazungumza kuhusu waishi badala ya wanaoishi. Kwa hivyo hapo ametumia kile
Na nilikuwa niandike hizi
murumba. Murumba, hatutaki kujua uko wapi, tupatie amani, amani kutoe darasani. Haya, niko hapo ambapo ametumia inkisari. Inkisari ni ufupisho, na inkisari hutumika katika ushairi pale ambapo anasema waishi badala ya wanaoishi, yaani anaandika kwa niaba ya wanaoishi na hofu nyingi, wanaoishi na nyingi hofu, wanaoishi. Kwa hivyo amefupisha, na hufupisha ili kuleta urari wa mizani. Hataki mstari mmoja uwe mrefu sana kuliko mistari mingine, anataka mizani, kufikisha idadi fulani ya mizani. Matumaini yangu kuwa kufikisha hapo tuko pamoja, ama kufikia hapo tuko pamoja. Niendelee nimalize ili nikupatie fursa ya kuuliza maswali. Swali la E linakutaka uandike ubeti wa tano, ubeti wa tano, ubeti wa pili kwa lugha ya nathari. Ubeti wa pili wasema, kwa niaba ya maelfu wanaouawa bila haki. Wiki baada ya wiki, leo sumu au spaki, leo kamba au bunduki, na kwa wale wanaosubiri kunyongwa. Tarajia swali kama hilo kwa KCSE yako ya 2021, na utakuwa unaambiwa uandike kwa lugha ya nathari, lugha tutumbi, lugha ya kiriwaya. Hayo mambo yote yanamaanisha kitu kimoja. Shairi hili ni shairi huru. Kwa hivyo hapa hatuwezi tukasema mstari huu unamaanisha hivi, mstari huu unamaanisha hivi. Tunachofanya sasa ni kukusanya mawazo makuu kwenye shairi. Na kwa hivyo tunaweza kusema hivi, mshairi ameandika kwa niaba ya watu wengi, kwa niaba ya watu wengi, hao maelfu ambao huuawa bila sababu. Wengi wanaouawa bila sababu kila wakati. Kuna wale ambao wanakufa kwa spaki, kuna wale ambao wanakufa kwa sumu, kuna wale ambao wanakufa kwa kamba, kuna wale ambao wanakufa kwa bunduki. Iwapo hutaki kutaja hizo zote, ongeza hapo kwa njia mbalimbali, kwa sababu hizo ni njia ambazo watu hujiua kwazo ama huuawa kwazo. Kwa hivyo toa hizo njia hapo. Na anaandika kwa niaba ya wale ambao wanasubiri kuuawa, ukitaka kunyongwa. Na utakuwa umekusanya mawazo makuu na utakuwa umemaliza. Mwaka huu ni mwaka wa 2018, nimekwambia swali hili lililetwa 2018. Na mwaka huu kinyume na miaka mingine, swali la kuandika kwa lugha ya nathari likipewa alama 4, mwaka huu lilipewa alama 2 peke yake. Kwa sababu gani? Utaje tu maelfu na utaje hao maelfu ndio hao wanangojea kunyongwa kwa njia tofauti tofauti, na mwisho ni wale ambao wanasubiri kunyongwa. Mambo hayo mawili. Ukapata shairi, nimesema, ukapata shairi la tunayaita mashairi huru, ukapata shairi huru, kusanya tu mawazo makuu, yaandike kwa lugha yako, na hapo utakuwa unapata. Mwaka huu wana bahati waliletewa shairi ambalo lina ubeti mfupi, Tutapitia mengine ambayo yalikuwa na beti ndefu ndefu na mwanafunzi alitakikana kuandika kwa lugha ya tutumbi ama lugha nathari. Swali la mwisho lasema, bainisha nafsi neni katika shairi hili. Ni pale mwanzo nilikwambia anaandika kwa niaba ya. Kwa hivyo anaandika kwa niaba ya wengi ambao wanapitia makuruhu ama matatizo. Kumaanisha nini? Anaandika kutetea watu wengine ambao wenyewe wale ambao wanapitia mambo hayo hawasemi, hawazungumzi, na kwa hivyo huyu anaweza kuwa mtetezi wa haki. Anaweza vile vile kuitwa mkereketwa. Anaweza vile vile kuitwa mtu ambaye anachukizwa na hali ya maisha ya wanyonge, na kwa hivyo anajitolea kuwatetea. Hivyo anaweza kuwa mtetezi wa haki, anaweza kuwa mkereketwa, anaweza kuwa mtu ambaye amejitolea ili kutetea haki za wanyonge. Nafikiri nimefika mwisho. Nitakupa nafasi ya kuniuliza maswali, na hapo hapo niseme kwamba ukuta wangu uko wazi kwa wale ambao watakuwa na maswali kuhusu somo la leo. Iwapo utakuwa na swali, tafadhali andika kwa ukuta wangu, hata kama nitakuwa offline ama nitakuwa sijawasha simu, nikifungua simu nitakupata hapo na nitakujibu. Kuhusu somo la leo. Kipragati sijaenda, kwa hivyo wacha kwenda. Nimekupa ruhusa sasa uniulize maswali kabla ya kuhitimisha somo. Kama una swali, unmute yourself alafu uniulize swali.
Ningependa uweze kurejelea nini? Uweze kurejelea kwa ufupi umuhimu wa urudiaji.
Nirudie umuhimu wa urudiaji
Kwa ufupi.
kwa ufupi. Ni urudiaji gani ambao hukuelewa? Swali likafika kama hilo. Huyu ninaongea na nani? Naongea na
Alvin.
Ogendo.
Naam.
Swali kama hilo likafika, kitu cha kwanza unachofanya ni kutambua iwapo kuna urudiaji, na bila shaka utakuwa urudiaji utakuwa kwa sababu huwezi kuulizwa swali ambalo haliko, halina jibu. Na kwa hivyo unaanza kwa kuangalia kuna urudiaji gani ambao uko. Unaweza ukapata kuna urudiaji wa kifungu. Huu ni urudiaji wa kifungu. Hapa nimeuita kifungu kwa sababu yale maneno ambayo yamerudiwa rudiwa hapa kwa niaba ya hayajengi sentensi kamili ya Kiswahili. Pale ambapo utakuwa na urudiaji wa kibwagizo, unaweza kusema urudiaji wa kibwagizo ama urudiaji wa sentensi. Hapa nimeuita wa kifungu kwa sababu hauzai sentensi nzima. Iwapo kibwagizo kinarudiwa rudiwa, kifungu kinarudiwa rudiwa, kitarudiwa rudiwa kwa sababu kimejenga ama kimebeba wazo kuu. Sijui kama mlimaliza mashairi na walimu wenu, lakini nitakupa huu mfano. Endapo umepewa shairi ambalo lina kibwagizo na umeambiwa toa anwani ya shairi hili, moja kwa moja unaingia kwa hicho kibwagizo na kinakusaidia kujenga anwani ya shairi. Kwa sababu gani? Kinasisitiza kuhusu wazo kuu, Na najua walimu wako walikwambia unaweza kuchukua ukwapi, unaweza kuchukua utao na ukawa na anwani yako kamili. Kwa hivyo urudiaji wa kifungu. Haya, umeelewa Ogendo?
Naam. Naelewa.
Haya, urudiaji mwingine ambao nilisema ni urudiaji wa silabi. Na urudiaji wa silabi hapa nilikupa mfano wa zi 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 katika ubeti wa kwanza, ki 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 katika ubeti wa pili, ni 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 katika ubeti wa tatu, za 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 ubeti wa nne. Endelea hivyo utaona silabi ambazo zimerudiwa rudiwa. Na nikakwambia unapata ridhimu hapo ama
Ah, finally
Rada majamaa. Wasika uko na swali ujiekee man. Tumalize lesson haraka.
Hiyo sasa.
Mzee, kitu nimeshika ile lesson yote ni usingizi tu.
Sawa majamaa, uko na swali ujiekee ndo tumalize lesson haraka.
Bethel, Bethel, tunajua unataka kuweka ngwati. Eka haraka. Weka, siweke, eka sahihi.
Harakisha tuwekee.
Bethel buda, najua uko na collection, uko na collection nzima, weka.
Ote, yani hizo miezi zote bado hujamea.
Oya, ote, tunalazimishwa kuwa nazo, so jikate ka udai.
Wewe ni nani?
TOT, ni OT ama ni OT?
Yote.
Saa JK, lakini ka udai kuwa lesson jikate. Siongee ufala kwa platform.
Oh, ndio prefect. Oh, sawa, pole pole pole. Usiniandike noisemaker.
Walai tena usijua.
Utampeleka kwa
Ogendo nyamaza.
Mama
Jamaa tusome, someni. Tusome.
Oya majamaa mnyamaze fyati.
Yero.
Ah, nyamaze.
Oya.
Imerudi matatizo ya kimitambo. Tafadhali mute yourself. I'm the only one who is supposed to be unmuted. We jizime ili tuache kuwa na hiyo echo.
Ogendo akauliza kuhusu urudiaji na nikawa nazungumza kuhusu urudiaji wa silabi na nikampa na nikamwambia ni kwa sababu tunataka kujenga ridhimu na vile vile tunataka hayo mapigo ya kimziki ambayo yanajengwa na huo urudiaji. Urudiaji usambamba. Sina uhakika iwapo mwalimu wako alikutajia usambamba, na nikakwambia ukifungua tu 2021, iwapo hutaelewa kwa wakati huu nifuate, nitakuwa shule kwa sababu nitaishi kwa muda mrefu sana. Unione ili nikupe mifano zaidi ya usambamba. Usambamba nikasema ni hiyo miundo ya sentensi ambayo inakaribiana. Leo sumu spaki, leo kamba ubunduki, tuliofungwa vifungoni, tuliosukumwa, tuliofanywa nini, miundo karibu sawa. Na je, umuhimu wake ni upi wakati ambapo tunapata urudiaji wa aina hiyo? Kuonyesha mtizamo wa nafsi beni kuhusu masuala ambayo anazungumzia. Anazungumzia kuhusu sisi ambao hatuna usemi, tumesukumwa kingoni, tumepokonywa maoni, anazungumzia ni kama ambaye anatoa kwa kifupi yale ambayo anazungumzia, ni kama ambaye anafupisha mawazo yake hapo, kwa sababu amezungumza kuhusu waliofungwa, ambao hawatoi maoni, ambao wanakula sumu na kadhalika. Kwa hivyo na nikasema hapo anarudia ili kuonyesha mtizamo wake kuhusu jambo fulani. Sijui kama nilitaja urudiaji wa neno. Wacha nitafute maneno ambayo yamerudiwa. Angalia neno leo limerudiwa. Neno leo limerudiwa. Naam, nikupatie mfano wa leo. Neno likirudiwa rudiwa, hurudiwa rudiwa kwa sababu ya kutilia mkazo. Na labda kwa wakati huu anazungumza kuhusu leo kuonyesha kuwa kipindi hiki, na utakubaliana nami kuwa katika kipindi hiki, kipindi ambacho tumejua sana kuhusu haki za kibinadamu, kipindi ambacho watu wanatakikana kuwa huru, hatuna utumwa tena. Kipindi hiki hatutakikani kuwa na watu ambao wamefungwa. Kipindi hiki tunajua haki za kibinadamu, na kwa hivyo hatutakikani kuwa na watu ambao wananyongwa. Na kwa hivyo leo hapo inasisitiza wakati huu, jameni, wakati huu tuwe na watu wanaonyongwa. Kwa hivyo hapo atatumia ama imetumika kusisitiza ama kutilia mkazo. Ogendo, tuko pamoja?
Naam, kwa pamoja.
Umeelewa? Haya, Alvin Kanju uko? Kanju, Alvin Kanju, Nduati
Naam.
uko?
Naam.
Tuko pamoja?
Naam.
Haya, sawa. Haya, swali lingine.
Mwalimu, tafadhali rudia maelezo ya tashihisi. Swali la tatu.
Swali la tatu. Dennis.
Naam.
Sawa sawa, Dennis. Tashihisi ni uhuishaji, pale ambapo unakipatia kitu ambacho hakina uhai sifa za kitu ambacho kina uhai. Huo ni uhuishi, huitwa pia tashihisi au uhaishaji, kukipa kitu uhai. Uhaishaji, unachukua uhai na unaunyambua, inakuwa ni uhaishaji. Haya, uhaishaji, tashihisi ni hiyo hali ya kukipa kitu uhai sifa za kitu ambacho hakina uhai. Enda katika ubeti wa mwisho ambapo Tuliodidimizwa kinyesini ili maendeleo yaendelee kwenda njiani. Njiani utawapata watu ambao wana miguu wakitembea. Maendeleo yanapoendelea njiani, inamaanisha kuwa maendeleo yamepewa miguu na yanaenda, yanatembea. Kwa hivyo huo ni uhuishi. Ametumia uhuishi. Tuko pamoja Dennis?
Naam.
Umenipata? Haya, uliza swali lingine.
Naam, asante.
Haya, karibu swali.
Mwalimu, rudia kinaya.
Moses Karisa.
Naam.
Mara nyingi nimekufunza kabla hujanitoroka na nikakwambia kinaya ni kinyume, hivyo mambo yanavyoonekana sivyo. Na hapa kinaya ni kinyume, yani, na nitakupa huo mfano ambao tuliodidimizwa kinyesini ili maendeleo yaendelee kwenda njiani. Maendeleo hayatakikani kuumiza watu. Hivyo wakati ambapo inasemekana tutafukuza watu hapa ili tujenge mradi, na watu wanabomolewa, wanakaa kwa giza, wanakaa kwa baridi, hayo si maendeleo. Huo ni unyama, ni dhuluma. Maendeleo huendelea namna gani? Namna ambavyo tulijenga SGR, tukajua kuwa SGR itapita katika shamba la fulani. Kwa hivyo kipi ambacho tulifanya? Tukawaita watu wale, tukawapa pesa, tukawaambia tafadhali hameni hapa kwa sababu hapa patapita maendeleo. Kwa hivyo wakaendelea na wakaenda na wakaendelea na maisha kama watu ambao wamefurahi. Hayo ni maendeleo. Lakini haya maendeleo ambayo yanawadidimiza watu kinyesini na yanatema machicha ya roho zao, hayo si maendeleo, hiyo ni dhuluma. Hicho ni kinaya. Karisa,
Naam, nimeelewa.
haya, swali lingine.
Mwalimu aweze kueleza tasfida. Tasfida pia.
Ryan Kim.
Naam.
Tafsida ni pale ambapo tunatoa makali katika lugha, na nitakupa mfano. Najua umefunzwa inaitwa isimu jamii na umefunzwa lugha ya vijana. Na lugha ya vijana umeambiwa kuwa inatumia tafsida kwa mapana na marefu. Kwa mfano, usinijibu, lakini unapotoka haja kubwa unasema umetoka wapi, usinijibu. Unaposema fulani ni mjamzito unatumia lugha gani? Usinijibu. Unaposema fulani anataka kwenda pembeni, kwa hiyo haja ndogo unasema nini? Kwa hivyo hiyo ni tafsida, hutaji mambo vile ambavyo yanakaa, unatoa makali katika lugha. Ukisema oh, mama yangu amezaa, nitakuuliza yeye ni ng'ombe? Kwa sababu hutoi makali katika lugha. Tunasema amejifungua. Hiyo ndio lugha ambayo inaonyesha kuwa una adabu kidogo. Na kwa hivyo hapa anazungumza kuhusu hawa wakongwe ambao anasema wachukuao choo wakajipakaza. Kujipakaza ni kujipaka, kujitandazia. Anazungumza kuhusu choo, hazungumzi kuhusu mavi. Hapo anatoa makali katika lugha. Nitataja sasa. Anazungumza kuhusu choo wakajipakaza polepole badala ya kinyesi. Kim, umenipata?
Naam.
Haya, hataji mambo kwa hiyo lugha ya kuudhi, yani anatoa makali katika.
Mwalimu, niko na swali.
Haya, uliza swali.
Lugha, tafadhali eleza maana ya lugha ya nathari.
Haya, naona unaitwa Ote.
Ote si jina lako, unaitwa nani?
Ni jina langu. Ote ni jina langu.
Ote.
Ni jina langu.
Jumla. Sawa. Sijajua. Haya, Ote sio oote, lakini ni Ote. Unataka kujua kuhusu lugha ya nathari, sivyo?
Naam mwalimu.
Haya, lugha ya nathari ni lugha ya I can't remember. Wacha nijaribu. Mnaita prose katika Kiingereza, I'm not sure. So if I'm wrong usinicheke. Lugha ya mtiririko ni lugha ya kiriwaya. Ndio maana tunaita lugha tutumbi. Kwa sababu gani? Inatoa ufafanuzi. Ni lugha ambayo imejaa ufafanuzi, si kishairi, kwa sababu kishairi haina ufafanuzi ya kishairi, ina ufafanuzi wa kina. Na ndio maana nikasema ukapata swali kama hilo katika mashairi ya arudhi. Ukipata swali kama hilo ujue kuwa kila mstari una maana, unajisimamia kimaana. Hivyo idadi ya mistari ambayo tutataka kutoka kwa shairi lako ama kutoka kwa jibu lako itakuwa idadi ya mistari ambayo iko katika shairi la awali. Hapa nikasema hili ni shairi huru. Hivyo kile ambacho unafanya, unakusanya mawazo makuu kutoka kwa shairi. Na nikakwambia ukiangalia utaona kuwa anaandika kwa niaba ya wanaouawa, na hao wanaouawa na wanauawa kwa kila wakati, wanauawa kwa sumu, spaki, kamba au bunduki ama kwa njia mbalimbali. Hilo ni wazo moja, na kwa niaba ya wale ambao wanasubiri kunyongwa. Kwa hivyo mawazo mawili tu hapo ndiyo yalikuwa makuu kwa wakati huo, na kwa hivyo hapa unakusanya mawazo makuu kuliko kuandika kila kitu. Tungekuwa tunaangalia shairi lingine kama ambalo tutaliangalia wakati mwingine la Kiarudhi, tutakuwa tukisema lina mistari minne, kwa hivyo tunataka hoja nne, lina mistari mitatu, tunataka hoja tatu. Hivyo hapa kwa sababu hili ni huru, hatuwezi tukajifunga kwa mistari, kwa sababu mstari kama kwa niaba ya hauna maana mpaka wakati ambapo utajalizwa na yale mambo mengine ambayo yametajwa. Ote, umenielewa? Ote, isije ikawa umeuliza swali na kwenda zako. Umenipata? Ote. Haya, ameninyamazia. Uliza swali lingine. Kuna mtu ambaye ana swali?
Samahani mwalimu.
Ernest Mumo.
Ukisema kuhusu nafsi neni unamaanisha?
Yeah?
Mtu akiongelelea kuhusu nafsi neni, hiyo ni kumaanisha?
Nafsi neni ni hiyo sauti ambayo unaisikia katika shairi. Yaani kwa kifupi ni nani ambaye anazungumza? Na hapa nimekwambia ni mtetezi wa haki ama mkereketwa. Najuaje? Kwa sababu ametaja makundi tofauti tofauti na namna ambavyo wanadidimizwa na namna ambavyo wanadhulumiwa. Kwa hivyo nafsi neni najua ni nani. Kutoka kwa toni ya shairi naweza nikapata nafsi neni ni nani. Hapa ni mtetezi nafsi neni, na kwa hivyo nafsi neni lazima ni mkereketwa, lazima ni mtetezi wa haki, kwa sababu anasema anaandika kwa niaba ya, na wale watu ambao anaandika kwa niaba yao ni wale watu ambao hawawezi wakaketi chini wakaandika wenyewe. Hivi anaandika ili kutetea haki zao. Mumo,
Nimeelewa.
nimekuleta karibu.
Asante.
Haya, swali lingine, tuko pamoja? Uliza swali.
Kama huna, niruhusu nifunge kwa kusema hivi. Mashairi ni maswali ambayo yanaweza kumwokoa mwanafunzi katika KCSE. Hiyo yako ya 2021, sio 20, ni ya 2023. Form 2 atafanya KCSE lini? 2023, hata sio 2021, ni 2023. Inaweza kuwa unafikiria kuwa umesoma vitabu vya fasihi vizuri sana, na kwa hivyo huna tatizo, hivyo hutajibu swali la shairi. Nikwambie kitu kimoja, shairi linaweza kuja kama swali la kwanza, na ukirudi next year kama hujui mkao wa paper 3 ambapo mashairi yanaanguka, tafadhali mwambie mwalimu wako akuonyeshe mpangilio. Hivyo shairi laweza kuja likiwa swali la kwanza, utasema nini? Huwezi kuliepuka, ni lazima ulijibu. Pili, unaweza ukapata maswali mawili ya ushairi na ni lazima ujibu moja. Kwa sababu gani? Vitabu ambavyo ulikuwa unafikiria umetayarisha vizuri vimekupiga mwereka. Utafanya nini? Urudi papo hapo ujibu swali la shairi. Binafsi nimekuwa mtahini kwa muda wa kuanzia 2000, sijui kama ulikuwa umezaliwa, na nimeona mashairi yakiwaokoa wanafunzi. Nimeona mwanafunzi kwa mashairi akipata 20 out of 20, kwa vitabu anasinzia kidogo, na kwa hivyo alama za ushairi zinakuwa ndizo ambazo zinampiga jeki kupata hiyo A yake. Tafadhali usafishe nia na mapema kuwa mashairi ni mazuri na hutungwa ama hutahiniwa ili mwanafunzi apite. Tutaendelea kuangalia mashairi ya KCSE ili nikupatie maswali ambayo yanaweza kuulizwa. Tayari hapa nimekuambia utarajie swali kama hilo ambalo linauliza kuhusu aina za urudiaji na umuhimu wake. Tarajia maswali ya mitindo, tarajia maswali ya kuandika kwa lugha tutumbi. Na kwa haya machache, Mungu awabariki, awaweke, awalinde. Tuonane tena wakati ambapo nitapewa kazi na mkuu wa idara. Kwa heri, baraka.